Hujambo mtazamaji wa SQF TV, karibu tena katika asubuhi ya leo, asubuhi ya tarehe 8 mwezi wa 11. Siku tena njema ya Ijumaa, Ijumaa karimu, Ijumaa mubaraka kwa ndugu zetu Waislamu. Niko na Pendo Godson na langu jina ni Elitwaza Togolani Alvin, na siku ya leo tutakuangazia vichwa vya magazeti vilivyokita katika siku ya leo.
Katika gazeti la Mwananchi, kiama kampuni za upimaji ardhi, serikali yatangaza kufanyia ukaguzi kutokana na shamiri malalamiko ya wananchi kutapeliwa kwenye mchakato wa urasimishaji. Waziri Ndejembi awatuliza wananchi, atoa njia. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Walalama kupigwa mamilioni kwa mradi hewa wa kuku da. Mama yangu, hapo taanzia wapi safari?
Wawekezaji wanalo jambo.
Mambo ni magumu jamani.
Mambo ni magumu kwa wawekezaji. Lakini gazeti la habari nagusa leo gazeti la Habari Leo anasema Saudi Arabia yawekeza miradi ya bilioni 169, imeajiri wa Tanzania 1126, TPSF yamshukuru Samia. Hii tunaipata katika ukurasa namba 3. Lakini nikigusa ukurasa namba 7 anasema Majaliwa akagua utekelezaji agizo nishati safi. Naona mambo yanazidi kung'ara. Kama vile naiona 2025 hivi, kila mtu atasahau matumizi ya gesi na kuni na mkaa.
Yes, so kwa asilimia zote, lakini tunategemea mpaka ifikapo 2030 na mambo yanakuwa fresh kabisa.
Lakini habari nyingine katika gazeti la Habari Leo anasema Samia, Kagame, Ruto wampongeza Trump. Hii tunaipata katika ukurasa namba 2. Naona Trump ameingia kwa kishindo.
Sawa, Nipashe Mwanga wa Jamii adaiwa kumlewesha mwanafunzi kisha kumbaka darasani.
Hello.
Jamani, mambo gani tena haya?
Hiyo ndo Tanzania.
Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Jamani, vitendo vya kikatili kwa watoto jamani, jamani, jamani. Bado ni mwanafunzi alitamani kutimiza ndoto zake, na natamani sasa sheria jamani isimame inyooke, yani kama ikiwezekana hao watu jamani, hata saa nyingine wasio wanarudishwa nje huku mtaani kutembea tembea. Wahariri wampa waziri madai yao. Wahariri wampa waziri madai yao. Lakini pia habari nyingine, Rais Samia amhakikishia Trump kumpa ushirikiano kati ya Marekani pamoja na Tanzania.
Nami nagusa gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, anasema ziara ya Dr. Mwinyi China azindua wakala wa ZIPA Shanghai. Mambo yanazidi kuzinduliwa. Anasema azungumza na kampuni za uwekezaji miaka 8 ya neema. Lakini habari nyingine katika ukurasa namba 9 anasema Afrika Kusini yafunga kivuko chake cha Msumbiji.
Sawa mtazamaji, nikimalizia katika gazeti la Majira asubuhi ya leo, mtazamaji wa SQF TV, mwalimu adaiwa kumfanyia unyama mwanafunzi wake ni mhitimu wa darasa la 7, alienda ampe ushauri baada ya kufeli mtihani akaishia kumbaka darasani, wazazi dek wacharuka. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Sasa wewe mwanafunzi amekuja na changamoto hiyo, hakufanikiwa kufaulu, anakuja kukuomba ushauri na mfanyia kitendo cha kikatili mwalimu wewe. Hauko salama kabisa. Serikali ichukue hatua yake jamani. Samia apeleka neema Tabora, aidhinisha bilioni 19 za umeme. Lakini pia habari nyingine, watuhumiwa wizi nyaya za umeme Tabora wakamatwa. Asubuhi ya leo nimemaliza katika magazeti hivyo, mtazamaji wa SQF TV.
Nami namalizia na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, anasema Malecela achambua ziara Dr. Mwinyi, Dr. Samia nje, aeleza namna zilivyoleta manufaa kwa taifa, asema kasi ya maendeleo ya ujenzi wa miundombinu, barabara, kilimo na nishati ya mbeba kuelekea 2025. Tunasema ngazi hiyo. Lakini pia habari nyingine katika ukurasa namba 3 anasema kukwepa kupima gari mizigo adhabu milioni 40. Jamani tusikwepe kodi. Ukiruka maji unaenda kukanyaga matope.
Si jambo jema. Kodi ni kwa ajili ya maendeleo yetu na tukilipa kodi basi tutaona maendeleo ya nchi na maendeleo ya jamii. Langu jina ni Elitoza tena na niwakumbushe kwamba Februari 2025 tutakuwa na the Arusha Emergency Medicine Conference itakayofanyika jijini Arusha katika hoteli ya Gran Melia. Wewe mdau wa afya, wewe mdau wa ulinzi, wewe mdau mbalimbali unayofahamu kuhusiana na huduma ya dharura, basi fursa ni ya kwako kujiunga na kujisajili. Unaweza ukaingia katika tovuti yetu ya www.samequalitiesfoundation.org, nasi utapata sehemu ya kujisajilia. Karibu sana na kozi ziko za kutosha kabisa za huduma ya dharura.
Jina langu ni Pendo Gordon, nikutakie wakati mwema.